Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Leo tunatangaza rasmi ujio wa wageni madaktari bingwa wa mifupa kutoka ukanda wa Los Angeles, jimbo la California nchini Marekani, ambao ni wageni wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao wameitikia wito wake wa kuungana sio tu kwa urafiki wa nchi na nchi, lakini uhusiano wa watu na watu, jamii na jamii, na wamekubali wao wenyewe kujitolea kwa gharama zao kuja Arusha, kuja Tanzania kwa ajili ya kutoa huduma za upasuaji mahususi. Wanaita total hip replacement and knee replacement. Madaktari wanasema magoti na nyonga. Watakaa na sisi kwa takribani siku 7 hapa Arusha, watatibu wagonjwa, na Mheshimiwa Rais ameelekeza wagonjwa ambao watapewa fursa ya mbele ni wale ambao wanatoka familia maskini, wasiojiweza, ambao katika hali yeyote huyu mgonjwa hakuwa na namna yeyote ya kwenda popote kutibiwa. Na walikuwa wanatuambia madaktari wa Marekani kwamba gharama ya kumtibu mgonjwa mmoja inaanzia na dola 30,000 ambayo ni zaidi ya milioni 60, 70 na kuendelea, na matibabu haya yatafanyika bure. Tunaendelea kusema huu ni upendo wa mama, kila nchi na kiongozi mmoja, na kwa kweli kwa kinachoendelea watu wa Arusha na kanda ya kaskazini wamepewa upendeleo wa pekee, na ingawa wagonjwa wanatoka pande zote za Tanzania bila kujali dini, bila kujali chama cha siasa, na kwa kweli bila kujali hali ya mtu. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena wanahabari katika hayo mapokezi ya saa 2 usiku. Itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 10. Na shughuli hii itafanyika mpaka tarehe 17, na ni matumaini yetu kwamba na kuanzia leo tunachukua hashtag wanasema ya upendo wa mama ambao tutaita Samia Love. Wageni hawa madaktari bingwa, wageni wa mama wanatarajia kutangaza watakapofika kuifanya Tanzania kuwa kituo cha kudumu cha kambi hizi za afya katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wagonjwa kutoka Kenya, Rwanda, Burundi, DRC, Uganda na maeneo ya Somalia watapata fursa ya kuandikishwa kwa ajili ya huduma hizi za upasuaji mahususi ambao kwa kweli katika hali ya kawaida baadhi ya utaalamu haupo katika ukanda huu wa Afrika. Kutakuwa na somo darasa ambalo litakuwa linaendelea kila siku kwa madaktari wa Kimarekani kufanya mashauriano, kubadilishana uzoefu, kubadilishana utaalamu na madaktari wa Kitanzania katika sessions ambazo zitakuwa zimeandaliwa katika madarasa maalum kila siku katika siku zote ambazo watakuwa wanafanya hiyo kazi hapa. TMDA wametoa vibali vyote ambavyo vilikuwa vinapaswa kutolewa ili madawa haya yaweze kuingia, na serikali imekubali madawa yote yaingie bure. Kuna vitendea kazi vingine ambavyo vinakuja na wageni wataviacha katika hospitali hii ili ziendelee kusaidia wagonjwa wengine ambao watahitaji usaidizi.
Jina langu naitwa Dr. Goodwill Kivuyo. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Mpaka sasa tumesajili zaidi ya wagonjwa 200 watakaokuja kuona madaktari hawa na waweza kufaidika na huduma hii. Na itahusisha sana wagonjwa ambao wana magonjwa ya magoti ambayo wanakuwa na maumivu ya kudumu sana na matibabu mengine yameshindikana kuweza kukabili shida hiyo, pamoja na magonjwa ya nyonga, na ndio wagonjwa ambao watafaidika na huduma hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya kambi hii itakapokamilika, umma mkubwa wa wananchi wa Tanzania, na kama alivyosema Mheshimiwa Nyalandu, uhitaji ni mkubwa. Unaweza ukaimagine, tumepokea simu kutoka sehemu za mikoa yote hadi kusini kabisa Lindi, Simu za wagonjwa ambao wanahitaji huduma hii. Ni operations maalum, sio kitu rahisi kufanyika kwa urahisi kwa kila mtu. Ndio tunafanya Tanzania, lakini kuna uzoefu ambao unatakiwa kushare pamoja na watu ambao wamefanya hizo operation kwa muda mrefu, na nchi ya Marekani kwa kweli wenyewe wamekuwa ni kinara sana katika kutoa huduma hizi za upasuaji wa namna hii. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa matibabu haya kundi kubwa la Watanzania watakuwa wamepata huduma hizi na wengi watakuwa wamenufaika na hii hali ambao wamekuwa wakisumbuka nayo. Wagonjwa wote watakuwa wanaruhusiwa kupiga simu yote ambaye anahitaji huduma ambao ni 0755 475 623. Hii ni namba ya mhudumu wetu wa customer care. Anaweza kupiga simu siku yoyote kwa ajili ya kupata huduma hiyo, na sisi tutawapokea. Tutafanya zile tunasema uchunguzi wa awali kuona kama mgonjwa huyu ata benefit kwenye haya matibabu au la, alafu tutamuingiza kwenye ile programu ya kuja kuonana na hawa madaktari bingwa wanaotoka Marekani.
Mimi naitwa Mohamed Msangi. Kwa kweli kero ya viungo ni kubwa sana kwa hapa Arusha, asilimia kubwa, na sidhani na nadhani ni hali ya maji. Tunasema matumizi ya maji, nafikiri asilimia kubwa ya wananchi wa Arusha wanaathirika kutokana na maji, asilimia kubwa ina fluoride. Kwa hiyo unakuta viungo vya mili asilimia kubwa vinakuwa na matatizo.
Nichukue nafasi hii kuomba kila Mtanzania yeyote aliye na nafasi ya kujitolea kuhusika na maisha ya mwingine. Tunaijenga hii nchi kwa upendo, kwa mshikamano, kwa kusaidiana, na sio lazima uwe na cheo chochote na sio lazima uwe nani.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.